Mtazamaji, tuko Kigoma na tayari tumeshatua kama unavyoshuhudia list ya wasanii ambao wataperform Nandy Festival hawa hapa.
Shwari. Uko vizuri?
Unyama ni mwingi sana sana.
Tupo kwanza ka kionjo ka nyimbo mpya ile.
Usichukulie poa. Life is not easy. Jishughulishe, kuwa bize, hata wakikukosoa aya wapuuze. Mimi nimekuja hapa kama mpambanaji na tutapambana na kesho tunadondosha stage la Nandy Festival. My name Shishi Beba bila baba.
Nipo hapa.
Yuko wapi? Huyo hapa.
Come here, come here, come here.
Bila baba.
Kiherehere niko na Jiwalawala.
Huyu ni
Unamjua huyo anaitwa Jiwalawala Kankara.
Kankara.
Bana, tumeshafika K-Town Kigoma na lengo ni moja, ni kuja kuhakikisha watu wa nyumbani Kigoma wanapata burudani sawa sawa na wanazopata watu wa mikoa mingine.
Yeah. Ndio.
Matamasha mengi yamekuwa yanashindwa kuja Kigoma wakisema ni mbali, lakini nashukuru Nandy Festival imeweza kuvuka kufika Kigoma na kwa ajili ya kutoa burudani, na list ya wasanii ni ndefu, wasanii ambao wako kwenye level ya juu. That is.
Na umesema ile mie iliyobakia unakuja kuwekeza kwenye uwanja.
Ile sinaenda kumalizia nyumba pale nyumbani.
Ndio tunaenda sasa hivi. Ndio tunaenda sasa hivi.
Yeah.
Unamsemeaga sana Shilole. Tumeposti video na picha Shilole anakuja kwingine kwa sasa Shilole anaenda kuperform nini? Mbona ule mwili na
Shishi ana ngoma nyingi ambazo zimehit, mapindua meza manini. Sasa sana ukimleta Juma Nature Kigoma anakiwasha tu kwa sababu ana mangoma, yes.
Mimi mwenyewe nina ngoma na Shishi.
Mangoma ni mengi ambayo alafu
Na tutaipiga. Au sio?
Uhakika.
Shishi ni content, yeye mwenyewe tu kuwepo kwake ni content. Tunataka kula chakula kizuri, tunataka tumixie migebuka vizuri, yes.
Nikwambie video, watu wanataka mwili, wanataka kumuona Shishi.
Nataka kumuona Shishi.
Sasa mimi hata nisipoimba nikisimama tu watu wana enjoy.
Shishi akijitikisa tu nyama ya kushoto ya kulia walete.
Namuona Whozu.
Hapa. Whozu huyu hapa.
Ya ni wengi.
Niko na Yami. Chibaba.
Yeah.
Mwenyewe.
Kama kaa.
Kama kaa.
Uko vizuri. Ni mara ngapi kufika Kigoma?
Kwa vizuri. Kwa mwaka huu au kwa ujumla?
Kwa ujumla kabisa.
Haizidi mara mbili nadhani. Itakuwa mara ya pili nadhani.
So umejipanga vipi kuwapa burudani wana Kigoma kwa siku ya kesho?
Yeah. Mimi kwenye show unajua kabisa. Alafu watu wa Kigoma ni watu wenye upendo sana. Hata nilipokuja mara ya mwisho watu walionyesha upendo, wana vibe kwenye show kuanzia mwanzo hadi mwisho. Yaani kama wakija saa 2 mpaka saa 11 wao vibe lao huwa ni pale pale. Kwa hiyo mimi pia napenda sana kuperform Kigoma na nawapenda watu wa Kigoma na I'm so proud kuwepo hapa. So shout out kwa Badi.
Tuko hapa, tuko hapa.
Tupo.
Bado hapa inakuaje?
Poa sana.
Tuko vizuri. Tuko na wewe mpaka 2020 ngapi?
Fresh sana. Mpaka mwisho, mpaka mwisho. Yeah.
Kigoma unawaambiaje?
Naambia kwamba tuko mjini, tuko kwa ajili yao, tumejipanga vizuri, tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunawapatia burudani ya kishindo. Yeah.
Yeah.
Stamina naye yuko hapa, tusikie watu wengine naenda ku Stamina baba.
Yeah.
Una experience kubwa, umezunguka na Fiesta mikoa mingi, umezunguka kwenye matamasha yako na shughuli zako, umetua Kigoma.
Bwana vipi? Maneno mengi kuliko, yani vitendo vingi kuliko maneno. Cha msingi wafike pale Mwanga Center, tutakutana hapo mabalani yale yale tu. Cha msingi miaka imetofautiana, nyimbo nyingi zimetoka, shows lazima uzifanye kwa utofauti tofauti. Siwezi kufanya kama nilivyofanya last year. Cha msingi wao wafike tu, mimi nimejiandaa na tayari niko hapa. Mimi nipo tayari kwa burudani. Hata wakisema sasa hivi twende uwanjani baridi tu.
Anaitwa Stamina. Tuko na Angela pia na Yami wako hapa. Angela, mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Kama kawa.
Okay, umejipanga vipi na show ya kesho pale Mwanga Center?
Mimi nadhani mashabiki zangu wa Kigoma wajiandae tu, maana mpaka tumetoka Dar tumekuja hapa tumejipanga vya kutosha. Yeah.
Tuende kwa Yami hapo.
Yami, kwako upande wako mara yako ya kwanza.
Yeah, ni mara yangu ya kwanza kuja Kigoma, lakini pia nimejipanga vizuri sana kwa ajili ya mashabiki zangu wa Kigoma. Wategemee mambo mengi mazuri. Yeah.
Thank you.
Asante.
Madam President.
Wadigwan Bikidude ndio jina jipya.
Dude. Kwa mara ya kwanza nahisi ndio itafanyiwa performance kwenye Nandy Festival 2024 siku ya kesho.
Yeah.
Mashabiki wako wa Kigoma wategemee nini kutoka kwa Frida Amani?
Wategemee vibe, wataenda kukutana na Bikidude wa generation hii pale, wa enjoy mziki mzuri. Oh yeah.
Mara yako ya kwanza pia kuja Kigoma ama?
Ni mara yangu ya kwanza, yani na ni mbali. So poa.
Ulikuwa unawaza nini ulivyokuwa unaambiwa utaenda Kigoma, ulipata picha gani?
Nilikuwa sijui, lakini najua kuna ile kauli Kigoma mwisho wa reli, kwa hiyo nikawa nasema shughuli ipo. Ngoja nione pakoje na vibe lake liko vipi.
Vibe unaanza kukutana nalo hapo ukiwa unatoka hivi.
Namna ndio hiyo jamani, asante.
Nandy yule pale mwenye festival yake,
Nandi huyu hapa. Okay.
Mama nipishe au mama tupishe ndo huyu hapa.
Tupishe, tupishe, tupishe.
Bana, umeleta listi ya wasanii wengi na sio mara ya kwanza festival ya Nandy ishapigwa hapa na iliitika kinoma.
Nandi, sogea kwa hapa.
Unawaambiaje?
Yeah, tunashukuru mapokezi kama unavyoona. Kigoma always huwaga inaitikaga, yani Kigoma siku zote inakuwaga ni noma. Watupokee kiukweli, kesho itakuwa ni show kubwa sana, watu wamejipanga, yani watu wana hamu ya jukwaa. Mimi mwenyewe binafsi kama mnavyojua nilipumzika karibia mwaka mzima kufanya festival. This time yani nina energy sio ya kitoto.
Ya, nakumbuka Nandy, ngoma yako ya Nimekuzoea ndio ngoma ambayo ilifungua stage la Nandy Festival mwaka 2021.
Yeah.
Lakini mpaka sasa una goma jingine ambalo pia limepata nafasi kufungua show ya Nandy Festival 2024.
Yes.
Hichi ni kitu gani ambacho wana Kigoma waweze kukitegemea kesho, kwa sababu imekuwa ni surprise kila mwaka ambao Nandy Festival inatokea?
Sasa waje kwa wingi tulimbe Totorimi pale.
Okay. Sawa, mimi kwenye uzinduzi niliona list ya wasanii wengi wengi.
Yeah.
Hata mumeo Billnass nilimuona na tukaambiwa atakuwepo.
Yeah.
Ila huku tumekuona umetoa wewe na wengine. Yeye vipi?
Kuna yeye, kuna Chino, kuna Lulu Diva. Wote wanakuja kesho asubuhi. Ni kwa sababu unajua sisi tuko wengi, ndege ilikuwa imejaa. Umeona. Kwa hiyo ikabidi wengine wa shift kesho. Kwa hiyo wengine wanakuja kesho pia.
Au sio?